Serikali imetoa hakikisho kwa watahiniwa wa mtihani wa KCSE kwamba itaimarisha usalama na kuwasilisha makaratasi ya mitihani kwa wakati ufaao. Jumla ya watahiniwa 900,000 wanatarajiwa kufanya mtihani wa KCSE kuanzia kesho Jumatatu, huku mtihani huu ukiratibiwa kukamilika mwisho wa mwezi Novemba. Laura Otieno na taarifa kamili. Lakini hata hivyo ni dhahiri kwamba baadhi ya watahiniwa watakabiliwa na wakati mgumu wa kufanya mtihani hasa katika maeneo ambayo yanashuhudia mafuriko.
Matayarisho ya mtihani wa KCSE yameshika kasi katika shule ya upili ya Getarwet, kaunti ya Kericho. Watahiniwa hawa wakichukua nafasi zao ambapo watafanya mtihani wa kemia Jumatatu asubuhi, huku ratiba ya mtihani wa KCSE ikiendelea. Walimu na wanafunzi katika shule mbalimbali wakieleza imani yao ya kupata matokeo ya kuridhisha katika mtihani wa mwaka huu.
We are presenting to KNEC 120, 182 candidates. As a school, we are very, very optimistic that our students will do well because they have been prepared well.
We aspire to have a 100% transition to our local universities and even beyond. The boys are disciplined. They have really shown a lot of commitment in their work, right from the word go up to this particular day.
Kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde alieleza kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa makaratasi ya mitihani itasambazwa vilivyo, huku akitoa onyo kwa wale watakaoshiriki katika udanganyifu.
Tumeweka security ya kutosha kuhakikisha kwamba the exam will not be stolen. Exam itakuwa inafunguliwa kwa container at the right time, alafu itakuwa inakuwa escorted to the schools. Baada ya mtihani kufanywa, itarudishwa under police escort to the container.
Jumla ya watahiniwa 903,260 wamesajiliwa kufanya mtihani wa KCSE. Mtihani huo ulianza tarehe 23 Oktoba na imeratibiwa kukamilika tarehe 24 Novemba. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.